TAG walevi wa Nyagongo ni wa TAG. Kuna sijui wapiga nini, wapo madini mazuri, jina zuri, lakini jina ambalo analitambua shetani, anamtambua mwana wa Mungu. Shetani anaogopa kiumbe kilichotoka mbinguni. Malaia ya mbinguni yanaweza kugeuza mambo magumu yakawa mambo mepesi, anageuza kugeuza mambo. Yes, shetani anajua, lakini ukimwambia toka kwa jina la mtu kwa kujiita mlokole, anakutambua kama umetimiza vigezo vyote vya kuitwa mwana wa Mungu aliye juu. Anakupa uraia, anakutoa kwenye uraia wa duniani, anakupa uraia wa mbinguni. Haleluya! Kwa hiyo sisi tumetoka mbinguni. Mwili uliovaa ni jumba tu, lenyewe ni la duniani, na ukiondoka utang'oka humo, unang'oka kwenye mwili, unaliacha duniani. Ulitoka mavumbini, mwili atarudi mavumbini, lakini neno la Bwana linakwambia nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Roho yako inarudi kwa Mungu ambaye ameitoa. Wewe ni mwana wa Mungu, wewe unayeniangalia ndio roho. Ukiondoka unatoka kwenye jumba lako, unarudi kwa Mungu ambaye alikuweka hapo. Haleluya! Kwa hiyo sisi sio wa duniani, na maandiko yanalithibitisha hilo kwamba sisi sio wa duniani. Yesu akaja duniani. Alipokuja duniani akapiga harakati, dunia ikamkataa, ikamsaliti, ikampiga, ikamuua. Alipoondoka, anapokwenda mbinguni, alituombea kwa Baba. Alipotuombea kwa Baba, alisema kwamba Baba, hao watu ulionipa nami nimewapa neno lako lile ambalo umenipa. Kwa sababu nimewapa neno lako, dunia imewachukia, dunia haiwapendi kwa sababu ya lile neno. Lakini nawaombea uwatunze, uwatakase, uwalinde, kwa sababu duniani wao ni wapitaji tu, sisi ni wapitaji tu, sisi tunapita. Tambua kwamba mahali hapa si kwako, wewe ni mpitaji. Neno ulilonalo utapata changamoto, utapata vita, dunia haitakupenda kwa sababu ya ulichokibeba. Umebeba kitu cha thamani, lakini endelea kuishi ukijua mahali hapa sio kwako, na tumaini lako ni mbinguni. Tumaini letu ni kurudi kwa Bwana. Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu.